Kwa hiyo tumeagiza Wizara ya Maliasili na Utalii kurekebisha katazo lile la wanyama hai kwa maana ya chui, twiga na wanyama wengine, kuondosha vipepeo ili kuweza kuleta tija kwenye msitu huu.
Hii ni Mwambela Online TV. Jina langu ni Dominic Maro. Ziara ya wajumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge uwekezaji mitaji ya umma imetembelea hifadhi ya msitu wa asili wa Amani uliopo wilayani Muheza mkoani Tanga, na mara baada ya kujionea utendaji kazi wa uhifadhi hapa, mwenyekiti wa kamati hiyo Jerry Silaa akatoa maagizo.
Pale mwaka 2019 kulikuwa na katazo la kusafirisha nje wanyama hai. Katazo lile likawakuta na wale wanasafirisha vipepeo. Kipepeo tumeelezwa anaishi kwa siku 15 mpaka 20. Kwa hiyo anakuwa yai, anakuwa kiwavi, anakuwa bupa, alafu anakuwa kipepeo. Kwa kuna watu walikuwa wanafuga vipepeo hapa, wanachukua vipepeo, wanazalisha mayai, mengine wanayaachia yanaingia kwenye msitu huu. Yale yanayobaki yanakuwa kiwavi, akifika kwenye bupa wanasafirisha. Kule Ulaya wanakouza kinakaa siku 20 kinapoteza maisha. Kwa hiyo tumeagiza Wizara ya Maliasili na Utalii kurekebisha katazo lile la wanyama hai kwa maana ya chui, twiga na wanyama wengine, kuondosha vipepeo ili kuweza kuleta tija kwenye msitu huu.
Kwa upande wake, kamishna wa hifadhi ya wakala wa misitu nchini TFS Profesa Dos Santos Silayo, yeye akaeleza utayari katika kupokea maagizo waliopewa na kamati.
Na kamati. Lakini maelekezo mengine pia kamati imetoa, mojawapo ikiwa ni wizara kufanyia kazi suala la kusafirisha viumbe hai nje. Imeelekeza kwamba jambo hilo lifanyiwe mapitio kuona namna ambavyo swala la vipepeo linaweza likafanyiwa utaratibu kisheria ili wananchi wa maeneo haya waendelee kufaidika na utaratibu wa kufuga, lakini waone pia tija ya kushiriki kwao katika uhifadhi wa rasilimali za msitu katika eneo hili. Kwa hiyo tunapokea hayo na tutafanyia kazi. Serikali yetu ni sikivu, tunaongozwa na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Tunaamini kwamba jambo hili litafanyiwa kazi na bunge kwa wakati wote limekuwa likishauri na kuelekeza serikali katika masuala mbalimbali. Haya tunayachukua na katibu mkuu wetu atafikishiwa taarifa hizi kwa ajili ya utekelezaji.
Naye mkuu wa wilaya ya Muheza mkoani hapa Halima Bulembo hapa akazungumza kwa niaba ya wananchi, hasa umuhimu wa swala zima la uuzwaji wa vipepeo.
Wananchi wa Muheza watalisikia, watalifurahia. Ni swala zima la vipepeo. Kamati ya Bunge imeliona, imelisemea, imelitolea maagizo. Kilichobaki ni kama serikali kulifanyia utekelezaji. Vipepeo kwa Muheza, kwanza ukiachia kwamba inaingiza mapato katika serikali, lakini ni shughuli ambayo ilikuwa inafanywa na wana Muheza na watu wa msitu wa Amani. Ni jambo ambalo lilikuwa linawasaidia kiuchumi, lakini bado linatupa sisi mapato kama serikali. Kwa hiyo kama kamati ya Bunge ilivyoliona ikalitolea maelekezo na serikali ikilifanyia inavyotakikana, sisi watu wa Muheza tutafurahi sana sana sana.